Ndakidemi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Theluji katika mlima Kilimanjaro inayeyuka kwa kasi kubwa sana, na hii kwa kiasi kikubwa imesababishwa na uharibifu wa mazingira ambao unatokana na ukataji holela wa miti. Je, serikali haioni umuhimu wa kuipa nguvu programu ya kupanda miti katika mlima Kilimanjaro ili kuunusuru?
Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Ndakidemi kama ifuatavyo, lakini mshukuru na kumpongeza sana kwa kuwa naye amekuwa mdau mzuri wa masuala mazingira. Mheshimiwa, programu hizi zipo na tunayo programu maalum ya uhifadhi wa mazingira kwenye maeneo ya milima, vilima, miinuko na maeneo mengine. Lakini kubwa nimwambie tu Mheshimiwa mbunge, sisi tuko tayari kuendeleza programu hii, lakini muombe na yeye ashirikiane pamoja kwa ushirikiano na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na maeneo ya jimboni kwake. Sisi viongozi wa ofisi ya makamu wa rais tupo tayari, twende tukashirikiane kuongeza kasi ya upandaji miti katika maeneo yale ili kunusuru. Lakini kikubwa nataka niwaambie tu wananchi kwamba kumekuwa kuna utamaduni wa baadhi ya watu kufanya shughuli za kibinadamu karibu na maeneo yale. Mwisho wa siku tunasikia kumeingia moto ama watu wanafuga wanafanyaje. Kwa hiyo niwaombe wananchi wasifanye shughuli za kibinadamu maeneo yale, ili lengo na madhumuni kunusuru mlima ule na kuiacha theluji iendelee kuwepo ili iweze kuwa kivutio na uchumi kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa.